Mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tupo na mudiru wa Swiratwa Mustakima, naye tutazungumza naye mawili matatu kuelekea katika jambo kubwa kabisa adhimu la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Naona sura yenye nuru na tabasamu.
Kabisa kabisa, ni mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Naam mwalimu, tunaona kwamba maandalizi yamekuwa bora tangu ilivyoanza jana siku ya Alhamisi mpaka leo siku ya Ijumaa na kuelekea katika jambo adhimu kabisa siku ya Jumamosi. Labda nyinyi kama wanaswirata Mustakima Madrasa mmejiandaaje katika kuwapokea wageni na shughuli mzima vipi mmeiandaa?
Naam. Kwa hakika, kwa kuwa hili ni jambo kubwa, ni jambo la mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wana Siratal Mustaqima tumejitoa kwa hali, kwa mali, kwa nguvu zetu zote kuhakikisha tunalifanikisha vyema jambo letu hili inshallah, panapo hai na majaliwa, kuanzia leo, kesho na Jumapili pia. Naam.
Labda kwa wageni wanaokuja kutoka Dar es Salaam Takrima Madrasa, labda maandalizi yapoje?
Alhamdulillahi rabbil alamin, kwa juhudi zetu, kwa kile ambacho Allah ameturuzuku, wallahi tumejitahidi sana kuwaandalia wageni wetu, na nina imani kubwa watafarijika mapokezi tutakayowapokea mwaka huu inshallah.
Labda pia kuna mabadiliko ambayo tunategemea kuyaona ya mwaka jana na ya mwaka huu katika shughuli hii.
Makubwa sana, makubwa sana, nathubutu kusema makubwa mno. Hakika Siratal Mustaqima tumejipanga na itakuwa ni miongoni mwa madrasa zinazotakiwa watu waje wajifunze kupitia harakati zetu. Naam.
Nikiangalia katika takwimu kwamba Sirata Mustakima tangu ilivyoanza katika shughuli hizi za kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeona ikiwa bora kabisa katika masuala mazima ya kaswida hili ujasiri, yani kwamba hizi kaswida zinaelimisha sana katika jamii. Ni tumepita bahati ya siku moja tulipita mtaa mmoja tukakuta watu wanaimba kaswida ya mwaka jana. Sasa labda kaswida ya mwaka huu ni zaidi ya mwaka jana ama
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa hakika watu watafarijika, watu watashawishika kuitikia kaswaida itakayosomwa mwaka huu. Ni kasida yenye ujumbe mzito, yenye mafunzo ndani yake, yenye kuburudisha mioyo ya watu. Kwa hakika wataburudika, wasikose. Tunawaomba sana ikhwan walioko mbali na eneo hili, lakini hata walio karibu wasogee, waje wajionee utofauti wa Siratal Mustaqima kutoka miaka hiyo mwaka jana mpaka mwaka huu inshallah. Kwa hakika tumejipanga kwa kila mwaka kuwa tuna mabadiliko ya kuelekea ubora zaidi tulivyofanya.
Katika makaribisho tunategemea madrasa tu Takrima Madrasa na madrasa gani ambayo inaweza ikawa katika makaribisho?
Kwa mwaka huu watakuweko madrasa Takrima kutoka Dar es Salaam ambao ndo ndugu zetu. Tutakuwa na jirani zetu hapa hapa karibuni tu anaitwa Madrasa Safina Tunaja. Hao ndo watakuwa wanawakaribisha wageni inshallah kuanzia mapande ya kuanzia saa 2. Basi tunawakaribisha wote wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaribie kuja kuona ahbabi dufufi wakimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Surprise, nategemea kuziona surprise ambazo mwaka jana tuliziona.
Kwa hakika zitakuwa zimezidi mara mbili yake. Zitakuwa zimezidi mara mbili yake Siratal Mustaqima. Zitakuwa zimezidi mara mbili yake.
Labda pia katika upande wa mgeni rasmi, wengi wamekuwa wakishauku kwamba kuona wanahitaji kumjua, lakini wanasema kwamba pia nayo ni surprise.
Ni surprise. Hatuwezi kusema, tuna matarajio. Tutakuwa tuna mgeni rasmi mheshimiwa katika shughuli ya kina mama ya kesho mchana. Kadhalika tutakuwa tuna mgeni rasmi katika shughuli ya usiku ambayo itakuwa inaanzwa na sisi wa baba, alafu tutakusanyika pamoja na wamama kulikamilisha jambo letu kwa pamoja.
Mimi nikutakie maandalizi mema, lakini pia shughuli njema.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Karibuni sana, lakini pia nichukue fursa ya kuwakaribisha Waislamu wote popote walipo ndani ya Tanzania hii, wakijisikia basi wakaribie sana Siratal Mustaqima. Tupo tayari kumpokea Muislamu yoyote na hata aliyekuwa si Muislamu akijisikia na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tunamkaribisha katika viwanja vyetu, aje kwa amani, ajisikie amani, ni sehemu ya amani, atajisikia raha sana.
Labda kitu gani huyu Muislamu ambaye anataka kuja kumswalia Mtume aje nayo?
Kwa hakika yeye aje na imani yake tu ya kwamba anakwenda sehemu yenye amani kwa lengo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika nathubutu kusema Hatajuta uwepo wake katika viwanja vyetu.
Shukrani mwalimu.
Nashukuru pia.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tulikuwa tukizungumza na mudiru wa Swirata Mustakima. Mengi amezungumza sana, anasema surprise ambazo zitakazotoka hapa hapa madrasa, lakini pia kuna mengi mazuri ambayo yatafanyika siku ya kesho insha Allah. Kikubwa uzima na afya. Na mwalimu, na neno
Nimesahau kidogo, nataka niwaambie ndugu zetu pia kwamba wajifahamu, wajitayarishe kwamba siku ya Jumapili tutakuwa tuna safari nao, tutawatoa study tour, tutawapeleka sehemu za ufukweni kidogo.
Mwalimu, nataka kujua ndugu wepi hawa
Hawatakrima madrasa siku ya Jumapili inshallah, mnao milango ya saa 4 tutatoka hapa, tutaelekea sehemu moja inaitwa Chwaka shamba huko. Tutakuwa tuna jambo kidogo kule la kwenda kumswalia Mtume Muhammadin kuanzia saa 5 mpaka saa 7, 7, 8 tutapata riski ya chakula. Baada ya hapo, wageni na wenyeji kwa kushirikiana watakuwa wana matembezi ya kutembea baadhi ya maeneo kwa ajili ya kukonga mioyo yao
kwa ajili ya kumswalia Mtume
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine ambalo ningependa pia nilitoe mwelekeo wake.
Naam, mwalimu amezungumza hivyo kwamba madrasa tu Takrima madrasa kwamba siku ya Jumapili watakuwa na matembezi maalumu ambayo ya kutembezwa katika mji huu na kuweza kupewa mambo mazuri kabisa. Lakini kikubwa subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Mustakima, kwani update zote ambazo zinazotoka hapa ni uhakika, lakini pia matukio yote ambayo yatakayofanyika Swirata Mustakima basi yatapatikana hapa hapa Swiratwa Online TV. Mimi niseme langu jina Ramadhani Saidi, nyuma ya kamera ni Sheikh Aji ambaye ametuozesha vyema kabisa kutupendezesha mpaka hapa. Mimi niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.